Guys, ushaijiuliza ama ukajiita mkutano ukaanza kujiuliza hii maisha magumu imeanza jana au leo ama imeanza wakati rais alipoingia madarakani, that is William Samoei Ruto, ama hii maisha je, ni Kenya peke yake ndio imekuwa ngumu ama hii maisha imekuwa ulimwengu mzima sasa hii kufikia sasa tunavyoongea maisha imegeuka imekuwa ngumu? Jana niliketi nikajiita mkutano mwenyewe nikaanza kujiangalia ile miaka ambayo nimeketi Gulf ama ile siku kadhaa ambazo nimeishi hapa Gulf. Je, pale mara ya kwanza nilipoingia Gulf na mpaka saa hii haya maisha hapa ambapo nipo mimi yamegeuka vipi? Je, ni vile vile kulivyokuwa? Na hapa hakuna rais aliyegeuka wala hakuna sijui king aliyegeuka, bado ni yule yule na maisha bado ni yale yale. Lakini sasa nikaja nikatathmini ya kwamba maisha ama mfumo mzima wa dunia nzima, ulimwengu mzima kufikia saa hii umegeuka. Maisha ni magumu, yes, Kenya tunavyosema, lakini pia ujue vile vile pia bado kule nje ya nchi ambayo tumetoka, ambayo tunadhani ya kwamba ikambe kama Kenya ndo nchi peke yake ambao watu wanakimbia ili kukimbia matatizo au kukimbia maisha magumu. Kule nje pia ambako naenda ama huko ambako tuko ama kule ambako uko nje ya Kenya, maisha magumu pia vile vile yapo. Just imagine, I need to give you a scenario like some years back kuna bidhaa ambazo ulikuwa unaweza zipata kwa bei nafuu sana, bidhaa ambazo unaweza zipata kwa pesa chache kabisa yani. Lakini sasa hivi my friend, ukienda supermarket ukiangalia zile bidhaa ambazo pale awali ulikuwa unazipata kwa pesa kidogo, pesa ambayo labda ulikuwa unanunua bidhaa nyingi, kama ulikuwa kitambo ulikuwa na 100 real, those people who have been Qatar for long time wanaweza kukubaliana na mimi ya kwamba ulikuwa unaweza ukafanya shopping ya 100 na ukatoboa mwezi mzima. Sasa ndio fanya shopping ya 100 hata wiki hauwezi toboa. So maisha imechange kila mahali, sio hapa peke yake, na utaona mpaka ile pesa yenyewe kushuka, kwa sababu tumeona ya kwamba pesa imeshuka thamani. Of course reality lazima tuongea kwamba pesa imeshuka thamani. Ile thamani ambayo pesa ilikuwa at those days ilikuwa iko chini sana na people didn't used to complain. Nakumbuka vizuri nilipoingia Qatar, ilikuwa pesa una change one Qatar rial equivalent it was 27 Kenyan shilling that time. Now people didn't complain in a way that wakipata 27.9 wanasherekea, 27.8 wanasherekea, but ikikuja 27.4 ndo watu wanalalamika. So vita vilikuwa ni vya kwenye point, lakini kwa haiendi 28, ikakuja 28, 29, 30, watu oh 30, 31, 32, 33, oh 34 imefika sahi. Na ikaja ika boom juu huko, people used to complain, tukaanza kusema kwamba hii kupanda mpaka imefika 30, amefika 39, 40, 45, hii inamaanisha kwamba maisha kule Kenya yamekuwa mabovu, yamedhortika in a way that pesa yetu haina thamani kabisa. So iliposhuka watu wakaanza kusema oh, sasa hii ni kuzuri kwa sababu pesa imeshuka. Wapi? Things are keep on worse, yani zinakuwa kama ilikuwa ni worst, sasa imekuwa imeworsen kabisa kabisa kabisa. So maisha sio Kenya peke yake. Nafikiri sasa ni cha msingi na cha ukuta kama wanavyosema wenyewe Waswahili. Nafikiri tumregelee tu Mwenyezi Mungu, tumwombe pale tulipokosea atusamehe. Sijui kama maisha yatarudi nyuma, yatarudi nyuma ya kama vile vile, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Things have changed at all, sio Kenya peke yake guys. Acha tuongee tu kweli. Wale ambao mko Kenya mkiongea hivi hamwezi ni understand, na wewe ambaye uko huku ama wewe ambaye umesafiri uko huku, kama umeketi miaka 3 mimi hujarudi Kenya, huwezi ukani understand. Lakini kama kuna mtu kati ya wale ambao wanafuatilia channel ya KG Chipande ambaye ametoka nyumbani juzi juzi ama anatoka nyumbani just some few days, few months nyumbani juzi juzi, atakuelezea vile ambavyo life imechange. Kuna watu tunajua mpaka leo wako Saudia, wako Qatar, wako Oman, wako nchi za Uarabuni ambao wako na almost 10 years hawajarudi nyumbani. Yes, they are there. Kuna watu ambao waliacha Kenya, rais ni Kibaki, mpaka sasa hawajarudi Kenya, wako uzunguni, wengine wako hapo Arabuni. We know them. There are some ambao wamechukua mpaka citizenship nje ya nchi. We know them, they are there. Hao watu kama ukibishana nao hawezi wakakuunderstand. That's why I usually tell my friend that ukitaka kufanya bidii ama ukitaka kupata motivation ya kazi, usichoke na kazi, ili hata kama kazi ni ngumu kiasi gani, wavumilia, waifanye vile vile. Jaribu sana uwezavyo urudi zako nyumbani ukapata hata kama ni vacation cha mwezi mmoja ama miezi 2, at least upate urefresh ile akili, ili uone yale maisha kule vile yako. I'm very much sure ukisharudi kazini utakuwa makini sana na kazi yako. Kwa sababu gani? Utakuwa wajua whatever was there, ama kitu gani ambacho kiko kule, wajua kabisa hapa nikicheza blunder Kile kitu ninapatana nacho kule sitaki kukirejelea, ama sitaki nikapatana nacho kule. Wallahi kazi yote utaifanya kwa sababu gani? Wajua ukirudi kule ni kubaya. And we don't support people to stay, yani waishi maisha yao hapa in a way that uwe hata umezeeka basi unaenda kupiga ma 50s huko ma 60s, wewe uko hapo umekwamilia tu kwa sababu unaogopa maisha Kenya. Mwisho wa siku Kenya ni yetu na nchi yetu ni Kenya. So ladies and gentlemen, that's my appeal, yani ya kwamba tufanyeni kazi tukijua kuna kesho, tufanyeni kazi tukijua ya kwamba ipo siku tutahitajika turudini kwetu manyumbani, kwa sababu wapo wazazi wetu waliotusubiria, wapo watoto wetu waliotusubiria, wapo wapenzi wetu waliotusubiria, na ipo jamii iliyotusubiria. Najua watu wengi wako na high expectations sana sana wakikuona umesafiri, lakini let them understand ya kwamba whatever we are passing through hapa, it's no longer easy as whatever those people are thinking. Wazee wetu wale waliosafiri zama zetu zile za nyuma, kama wazee wengi kutoka Mombasa, utapata they gained, wali gain kitu, yani kile kitu ama vile vitu walivyokuwa wanapata hapa, wenzetu walipata vitu vingi sana. Ile pesa waliokuwa wanapata hapo ilikuwa ni pesa nzuri. Those people who used to come here, watu wamejenga maghorofa kwa sababu ya kusafiri kuja Saudia na Qatar na Oman. Hizi nchi zimefaidisha watu wengi sana ambao wamezeeka, those people. Lakini sasa hii mambo yamechange, mambo sio kama yale ya zamani wakati wa kina Moi huko, sijui kina Kenyatta. People used to earn a lot, but sasa hii guys, sasa kusafiri Saudia haimaanishi ati mtu amesafiri ameenda kuokota maokoto mengi huko. Just the other day I was talking to my colleague kutoka Saudi Arabia, alikuwa ananiambia, "KG, wajua you people think as if we are getting a lot of money here." Mimi nikamwambia, "I guess you guys are getting like 40,000 kuja chini hata kama." Akanambia wenye anapata 40,000 hapa ni kidogo sana. You can imagine. Kwa ile kazi yote anaopitia, lakini kupata hiyo 40,000 yenyewe ni kazi ni ngumu. Lakini we do appreciate them because most of them, they do something ambao familia yao imewategemea. Na mimi siku zote ndio wanasema I do respect all ladies who are working in Saudi Arabia, hata kama wanapata 20,000, hata kama wanapata 15,000, I do respect these ladies, kwa sababu mwanamke kutoka nchi yake kwenda nje ya nchi kufanya kazi, utapata some of them hata hawana watoto, hawana waume nyumbani kwao, hawana wazazi ambao labda wamewategemea na nguvu vile, lakini yeye mwenyewe tu amejitolea, amesema acha ning'ang'ane nitengeneze future yangu, akona sababu yake. So tusiwadharau hawa watu, na sio hao peke yake ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, hata wale pia ambao wanafanya kazi kwa makampuni, hata wale ambao wako nje, wanaume kwa wanawake. We need to congratulate these guys and we need really to appreciate these guys. Hebu niambie, zile pesa zote zipigwe mahesabu tu kwa mwezi, watu ambao wako Uarabuni wanatuma pesa ngapi Kenya? Utatambua ni trillions of money anatuma Kenya, na hiyo pesa inatumika pale pale, inaingia wapi? Kwa serikali, ni ushuru bado analipa.